Hussein Idi Mwando ni mkereketwa na mpenzi wa Simba Sports Club katika wilaya ya Liwale.
Ndio. Sikupingi.
Kweli.
Ndio tu.
Kwanza leo tuna majonzi ya kupotelewa na jasusi wa mpira.
Sana.
Maana katika mpira kuna majasusi.
Ndio ndio.
Majasusi wetu watatu amebaki wawili. Maana iko Tai again.
Ndio.
Umeelewa bwana?
Ndio ndio ndio.
Yuko bwana marehemu alotutoka Hans Poppe.
Ndio, Hans Poppe.
Umeelewa bwana? Yuko mzee wa fitina mwingine ambaye alikuwa mchezaji wa miaka mingi Simba.
Zao fitina. Ndio.
Na sasa hivi ndio jasusi vile vile.
Sheria.
Kwa hiyo tuna huzuni kubwa ya kupotelewa na jasusi kwa sababu mpira ni lazima ni sawa kama na vitu vingine, lazima uwe na majasusi.
Hivyo. Sana. Sana.
Unapotoka nje jasusi atangulie kwenda nje ili jasusi atangulie ili kwenda kuweka mambo sawa timu inapokwenda majasusi wanakuwa wameshamaliza kazi yao.
Ndio. Sana. Wachawi hawakosekani. Ndio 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 ndio.
Kwa hiyo tunasikitika sana kupotelewa na jasusi.
Nakubaliana na wewe. Hivyo.
Jengine nasema huyu ndugu yetu Manara.
Manara huyo.
Manara tuweka sisi Simba.
Ndio.
Sisi tumeipenda Simba, yuko tumboni kwa mama yake na baba yake mzee Manara.
Kabisa.
Umeelewa hilo?
Yupo kwenye pupu.
Kwa hiyo yule kwa taarifa fupi sasa hivi ameshapotea sana kwenye mitandao ya kijamii.
Mpe. Ndio ndio ndio. Sana. Yupo.
Kwa hiyo bila kuiongelea Simba hapati kula. Tumsaidie kwa hilo. Manara anaiongelea Simba ili apate kula. Na mpango namuomba sana Mo na mkurugenzi baba.
Ndio. Ndio.
CEO wetu watuletee yule dada.
Ndio. Ndio.
Naomba yule dada ili Manara ashindane na mwanamke mwenzake. Yale maneno ya shombo.
Hiyo kwa kawaida.
Wapeane msemaji wetu.
Nakubaliana na wewe.